Kuturudishia zile gharama ni Simba na Yanga pekee yake.
Sasa yes. Sasa Madina, Simba toka waanze kuweka ile kwenye katiba yao mfumo wa mabadiliko imechukua takriban zaidi ya miaka 8 hadi 9 mpaka hivi leo. Sasa katika mabadiliko yenyewe yanayozungumzwa, swala la miundombinu limeonekana kuwa nyuma. Lakini pia Young Africans ni timu kadhaa nyuma katika mkutano mkuu wa timu waliweza kutoa na structure ya uwanja wao wanaotamani kuujenga. Mpaka hivi sasa hakuna strategy yoyote iliyochukuliwa mpaka hivi sasa na hivi vilabu viwili. Kwa upande wako hili swala kwanza unalionaje?
Kwanza kabla sijalijibu hilo swali lako, wacha nipite kwanza kwa upande wa Singida Black Stars. Wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Yes.
Unajua bwana, tuache siku zote kuzipelekea kasumba hizi Simba na Yanga. Yaani mtu akifanya kitu kizuri huku pembeni lazima tuende tukamrelate na Simba na Yanga. Wacha tuanze na Singida Black Stars kwa sababu Singida Black Stars walichokifanya ni kitu bora sana ambacho hizi Simba na Yanga wanapaswa kuiga kama mfano mzuri kutoka kwao, kwa sababu hiyo amezungumza Zakayo hapa, amezungumza Sami hapa kuhusiana na management.
Of course.
Management ina play role gani katika engo kama hiyo? Kwa sababu management ukiangalia kwenye kikosi chako wewe kama wewe umekosa zile unaita capital kwa ajili ya kwenda kujenga uwanja. Je, unatumia akili gani kwenda wewe kupata hizo fedha kwa ajili ya kujenga uwanja? Unatumia akili gani? Tuna mfano mzuri kikosi cha Borussia Dortmund kutoka pale nchini Ujerumani, walifanya kitu ambacho kilienda kuwanufaisha wao. Waliingia makubaliano na makampuni ambayo ni Signal Iduna Park kwamba sisi bwana hatuna fedha za kujenga uwanja, basi tunahitaji nyenye mwe partner wetu tujenge uwanja kwa kutumia fedha zenu, nyenye mchukue naming right ya uwanja wetu ili kulitangaza kampuni lenu. Na wakafanya hivyo. Signal Iduna Park wakaingia makubaliano na Borussia Dortmund, wakajenga uwanja ule na jina likapewa Signal Iduna Park. Mpaka leo hii unaona ule uwanja wa Borussia Dortmund unaitwa Signal Iduna Park kwa sababu ya makubaliano ya kimkataba. Baada ya mkataba kuisha, basi ule uwanja utarudi tena kwenye mikono ya Borussia Dortmund. Atletico de Madrid uwanja wao saizi unaitwa nini? Unaitwa Riyadh Air Wanda Metropolitano kwa sababu haya makubaliano ya nini ya kimkataba, kwa sababu Atletico Madrid hawakuwa na zile fedha. Ndicho ambacho waliokifanya kwenda kuconnect na wa makampuni. Ndicho ambacho wamekifanya Singida Black Stars. Wameenda kuconnect na kampuni la Airtel Tanzania ambalo lenyewe limekwenda kuongeza baadhi ya mchango mkubwa kwenye hiyo fedha kwenda kujenga uwanja. Ndio maana hata uwanja unaoenda kuzinduliwa Singida Black Stars unaitwa Airtel Stadium ambao upo pale mjini Singida. Lakini ukiachana hivyo pia wameweza kuconnect baadhi ya wadhamini wengine. Ukiangalia kwenye huo mchango huo uwanja, GSM yumo ndani, Mohammed Enterprises Tanzania Limited ambayo ni makampuni ambayo yanamilikiwa na familia ya kina Mo Dewji. Mo Dewji ambaye ndiye mkurugenzi wa makampuni yuko humo ndani, Azam Media wako humo ndani na makampuni mengi mengi sana ambayo yameingia kwa ajili ya kutengeneza ule uwanja. Singida Black Stars yaani hawajatumia pesa yao kubwa kiasi hicho, wao wameenda ku endorsement kwenye haya makampuni ambayo yapo nje, Airtel na vitu vingine kama hizo, ili waweze kutengeneza pesa za kuja kutengeneza uwanja, then wao wawalipe wale wadhamini wao kupitia naming light za huo uwanja. Ndicho ambacho wamekifanya. Unaona hata hiyo jana namsikiliza Hussein Masanza, afisa habari Singida Black Stars, anakuambia uwanja wao mpaka hivi sasa ule utajengwa kwa awamu hizo tatu. Awamu ya kwanza ambayo imekamilika wakati huu itaingiza mashabiki 5,000. Mashabiki 5,000 ambao wataingia pale katika ule uwanja wa Airtel Stadium ambao utaenda kufunguliwa tarehe 24 dhidi ya Young Africans kwenye mchezo wa kirafiki, ambao hawa mashabiki ni kwa awamu hii ya kwanza tu ulivyokamilika, kwa sababu ushakidhi vigezo vya kuchezewa, lakini mpaka utakapokamilika finally utakuwa unachukua zaidi ya mashabiki 15,000 ambao utakuwa na vigezo vyote vya qualification ya kucheza michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Nikirudi kwenye swali lako la msingi la kikosi cha Simba Sports Club na Young Africans kutokuwa na ile kujenga uwanja wao, tunarudi kwenye engo moja tu. Hawa wamezungumza wenzangu hapa, userious wa hivi vilabu, kwa sababu ukimwangalia Engineer Hersi Said anapoingia madarakani alitoa hoja kwamba atajenga huo uwanja. Unaona kabisa muda wake wa kuelekea wa kuwa madarakani unaelekea kuisha. Nini ambacho amekifanya kwenye ile uwanja? Hatuoni taarifa yote ambayo inaweza kawapa mwangaza mashabiki wa Young Africans kwamba uwanja upo katika hatua nzuri. Kikosi cha Simba walianza kufanya ule uwanja wao wa Mo Simba Arena pale Bunju, ambao mpaka hivi sasa Simba Queens wala unaweza kaenda kucheza mechi pale na ikapigwa vizuri. Katika engo ambayo Simba wamefeli ni katika eneo la mashabiki. Simba bwana, wao wanataka ule uwanja endapo kama watakwenda kuutumia basi huo na eneo la kubeba mashabiki ambao watakwenda kuadhisha na kuingiza gate collection ambayo itaenda kuwanufaisha wao. Lakini kwenye engo hiyo walifeli kwenye uchaguzi wa ile eneo, kwa sababu ule uwanja hata endapo wakatengeneza eneo la mashabiki utaingiza idadi ndogo sana ya mashabiki kwenye ule uwanja. Ukienda kwa upande wa klabu ya Simba, kitu kingine ambacho kinawasababisha wao wanashindwa kwenda kukamilisha project yao Uwanja kwenye mkutano mkuu wa kikosi cha Simba ulifanyika mwezi wa kwanza, Mo Dewji alizungumza kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mabadiliko ya kutokujenga uwanja kwenda kwa haraka, kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanachama klabu ya soka Simba wao wenyewe hawajavipitisha kumridhisha kuridhia kwamba Mo Dewji aende kuinvest zile pesa zake na kwenda kujenga huo uwanja.
Yes. Hawajamridhisha Mo Dewji yes, hawajaidhinisha.
Hawajaidhinisha.